Basi twende kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Twende katika Biblia kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya kwanza mstari wa 7. Biblia inasema, tazama yuwaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Tazama yuwaja na mawingu. Twende Ufunuo sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Mstari wa 4, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketiye juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi, bila kusahaulika wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti, hii ndiyo mauti ya pili. Tuombe. Baba, asante, ulibariki neno lako, useme na mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo, amen. Kila aliye na mdomo aseme amina. Kila aliye hai aonyeshe uhai aliopewa na Kristo. Tumesoma maandiko matakatifu, kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza ule mstari wa 7. Biblia imetuambia, tazama yuwaja na mawingu. Yuwaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma wataomboleza.
Naam, kabila zote za dunia. Huyo anayesemwa na maandiko yuwaja ni nani?
Yesu.
Yuwaja ni nani? Hakuna mwanadamu aliye na uwezo wa kuja na mawingu. Hakuna mwanadamu aliye na uwezo wa kuruka futi 5 kwenda juu kabla hajadondoka chini. Lakini mfalme Mwokozi wa ulimwengu yuwaja na mawingu. Yuwaja na mawingu katika saa tusiyodhani, katika saa tusiyoijua, katika siku tusiyoielewa, katika mwaka tusioujua, katika mwezi na saa tusiyoijua anatokea. Na tunaishi katika nyakati za ujio wa Yesu Kristo. Dalili nyingi zimekwisha kutimia, dunia ikiwa kwenye harakati, watu wakiwa bize kwenye shughuli zao, watu wakiongeza ufahamu na maarifa ya kutenda dhambi, ndipo Mwokozi yuwaja. Nataka nikwambie jioni ya leo, Yesu anakuja. Useme amina, usiseme Yesu anakuja. Ukubali usikubali, yuwaja. Ukatae ufurahi, yuwaja. Uwe tayari usiwe tayari, yuwaja. Anatokea na mawingu. Anakuja kumchukua nani? Bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe, aliyekwisha kuwekwa tayari kwa ajili ya kuolewa na Kristo Yesu. Anakuja kumchukua bikira safi asiyekuwa na mawaa, aliyejitenga na uchafu wa dunia, aliyejitenga na uharibifu wote. Nataka nikwambie, hata kama dunia ingechafuka, lazima watakatifu Yesu apate, maana kifo chake hakiwezi kwenda bure msalabani. Hata ulimwengu wote ungechafuka kiasi gani, lazima watakatifu wapatikane. Lazima wanaolicha jina la Kristo wapatikane. Lazima wakuurithi ufalme wa mbinguni wapatikane. Ndiposa Yohana anaonyeshwa, anaambiwa, andika maneno haya ni amina na kweli. Watu wengine wanafikiri kwamba kwa sababu Yesu alikufa akazikwa, wanajua ndio mwisho wake. Lakini nakwambia jioni ya leo, Kristo Yesu hana mwanzo wala hana mwisho wa uhai wake. Yeye ni niko ambaye niko. Alikuwepo, yupo, atakuwepo. Yeye ndiye stadi wa kazi zote unazoziona na usizoziona. Siku moja anatokea, anakuja na mawingu kuja kulichukua kanisa. Anakuja na mawingu kuja kuchukua watakatifu. Haiwezekani mimi nimeacha pombe halafu nisiione mbingu. Haiwezekani. Haiwezekani tumeacha dunia na mambo yake. Unajua wengine wanafikiri kwamba haya malokole kwa sababu hayawezi kucheza mziki, hayawezi kulewa pombe, hayawezi kufanya umalaya. Sio kwamba hatuna fedha, sio kwamba hatuna viuno, sio kwamba hatuna viungo, sio kwamba hatuna, tunavyo, lakini tumeokoka, tumeiacha dunia inapita pamoja na tamaa zake. Wengine wanasema haya nayo ni mashamba tu, hayawezi, hata hela hayana, hata hatujakuomba pesa. Kama ni pesa tunazo, sura nzuri tunazo, urembo tunao. Yesu alituumba safi, hakuna alichokikosea, lakini Tunamngoja Bwana wa mabwana, mfalme mkuu. Tunamngoja ambaye siku anakuja hakuna kupanda gari linaloishiwa mafuta. Siku Bwana anakuja hakuna kupanda ndege zinazomisi angani. Tunapaa na mawingu, tunakwenda kumlaki bwana harusi, tunakwenda kumlaki mfalme tuliyemngojea, tunakwenda kumlaki Mungu mkuu. Haleluya, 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 haleluya. Nakwambia mtu wa Maswa, Yesu yuaja upesi. Wakati watu wanashangaa, Biblia inasema kama itakuwa ni mchana, panawekwa kiwi kidogo, tayari inatokea hali ambayo sio ya kawaida, kanisa linaondoka. Leo unadharau watu wa Mungu duniani, ipo siku utaona umuhimu wao. Mwingine anadharau tu kumfuata Kristo kwa sababu eti sisi tunalia. Anasahau mwanzilishi wa dini ya kulia ni Yesu Kristo. Alilia mpaka maneno ya Kiswahili yakaisha. Ila mwanadamu kukataa kwako hakutamzuia Mungu asitokee wala asirejee. Lazima aje alinyakue kanisa lake, alihamishe kutoka kwenye dunia yenye uharibifu. Unajua leo wanadamu wanafunga macho, wakati dunia leo inajiandaa kumpokea mpinga Kristo. Dunia leo inajiandaa kumpokea mpinga Kristo. Tayari wameshasajili dini moja duniani, inaitwa class nini ile? Class what? Chrislam. Tayari imekwisha kusajiliwa, na hiyo dini inaanza rasmi mwaka huu. Leo mwanadamu tunamwambia okoka, anasema huo ni ujinga. Hivi mtu akiokoka ameharibikiwa wapi? Wengine wanafikiri tumechanganyikiwa. Hatujachanganyikiwa, hatujatembea uchi, tuna akili timamu, tunaelewa tunakotoka, tunaelewa tunakokwenda. Tunaliendea jiji la Jerusalem, tunauendea mji mtakatifu, tunaendea makao ambayo Yesu amekwenda kuyaandaa. Maana mwanaume aliye na akili timamu anapotaka kuoa lazima aandae makao ya kumfikishia bibi harusi. Mwanaume mwenye akili timamu anaandaa makao ambapo bibi harusi atafikia. Lakini leo watu kwa sababu zimefyatuka, anabeba watoto wa watu anawapeleka guest house, nyumba ambayo hajaijenga. Kila siku anatoa mchango wa hiari wa bure. Pakisha asubuhi tena anaambiwa mwisho saa 4 hela yako imeisha, toka. Ujue kwamba huyo zimefyatuka, hazijawa sawa sawa. Maana kama zingekuwa sawa sawa, hela anayolipa guest angenunua mfuko wa simenti. Halo, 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 halo. Mwanamke aliye na akili timamu anajilinda, hawezi kujiuza ovyo, maana yeye sio jamvi la wageni. Lakini leo watu wanavaa ovyo kwa sababu wanatafuta soko. Watu wameuza bidhaa mpaka wameshindwa, badala yake wanaanza kuuza miili yao. Ndio maana unamkuta mtu anatembea nusu uchi, yuko barabarani, Singida Dodoma, Singida Dodoma, Singida na Dodoma, Singida na Dodoma, Singida na Dodoma, Singida, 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 Singida na Dodoma, Singida Dodoma, Singida na Dodoma, Singida na Dodoma, Singida Dodoma, Singida. Yaani Singida na Dodoma utaibeba hiyo mikoa yote wewe peke yako ni nani? Anakwenda kufanya biashara ya mwili wake. Unamkuta yuko barabarani anashangaa shangaa, anaitwa kama mbwa. Akiitwa hivyo masikio yanakuwa juu. Ndio maana leo watu wanaolewa kila siku. Muulize mwenzako, jana uliolewa? Yaani watu wanaolewa kila siku. Asubuhi ndoa imevunjika. Hata jana aliolewa, hata jioni ya leo amechumbiwa na kwenda kuolewa. Asubuhi ikifika ndoa imevunjika. Wewe unaolewa na wa kila aina. Wakija warefu unawabeba, wakija wenye vifua vipana twende, wakija wembamba sawa sawa, wakija waliokonda kama wana utapiamlo sawa sawa, wakija kwenye vitambi twende. Yaani wewe umekuwa kama mbeba mizigo wa sokoni. Mwanamke aliyeokoka, mwanamke anayetegemea kuolewa lazima ajilinde na dunia, Tunamngoja mwanaume wa wanaume, tunamngoja mwanaume asiyejua kukunja ngumi, tunamngoja mwanaume mwenye upendo, tunamngoja mwanaume akisema ninakupenda, tayari naenda kudeka, nami namwambia Yesu, Jesus, I love you my husband, I love you Jesus, I love you, I love you, I love you, I love you handsome boy, I love you. Maana Yesu analipa, Yesu ni mzuri, Yesu anapendeza, Yesu ni Bwana. Yuwaja mwanaume na mawingu. Wewe anapokuja kukupeleka guest anakuja na katambuga. Anapokuja kukupeleka guest anakuja amevaa na likabuti usiku. Hivi unafikiri kwa nini watu wanavaa makabuti usiku? Anavaa likabuti lirefu tena jeusi na lile kofia la mkeka. Usiku anaanza kupita mitaani, unashangaa mbwa zinalalamika, we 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 we, kila siku mtaa huu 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 tu huu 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 huu, we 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 we, kila siku mtaa huu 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 tu huu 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 huu. Yaani hata mbwa zinakushangaa, hata mbwa zinakuzobea. Hivyo unafikiri mbwa zinapobweka usiku kila siku huwa zinabwekea majambazi? Zinawabwekea wale. Na unasema namngoja mshikaji wangu. Wewe unamngoja, mngoje tu. Anakuja na katambuka akisindikizwa na mbwa zikiwa zinambwekea we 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 we. Lakini watu hawasikii. Watu hawasikii. Watu hawaelewi. Ndio maana tunamngoja. Kila naye mngoja anajilinda. Kila naye mngoja anatunza utakatifu. Kila naye mngoja lazima akae sawa sawa. Maana uchumba ni rahisi kuvunjika kuliko ndoa. Uchumba unaweza kuvunjika wakati wowote. Ndio maana ninajilinda. Ukiniambia twende kwenye bar, twende tukagonge moja baridi moja moto, siendi. Na kwenda kanisani kugonga moja moto moja baridi, na kwenda kuimba huko, na kwenda kugonga huko, na kwenda kumtukuza Yesu huko huko. Haleluya. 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 Yuaja na mawingu Mwokozi anakuja kutuchukua. Watu wanafikiri wokovu ni hasara. Wokovu ni faida. Wokovu ni kuchaguliwa. Wokovu ni kuolewa na Yesu. Wokovu, wokovu, wokovu.
Sema mama tupone.
Muulize mwenzako, wewe mume wako alikuja na nini? Alikuja na kitu gani? Alikuja na maneno mengi. Ninakupenda Suzana kuliko wanawake wote mji wa Maswa. Na wewe kilo zikawa 20 ni kichwa. Ukasema kwa kweli amenipenda. Halafu anajua kukudanganya. Ninakupenda peke yako, hakuna mwingine dunia nzima, wala silali kwa ajili yako. Na wewe unasema kweli jamaa halali, wala siri nikashiba. Kumbe jamaa linatwanga msosi linashiba. Ninakwambia mimi silali kwa ajili yako. Kumbe jamaa linakoroma, linalala, linapasua mbao bila msumeno. Utafikiri linakata roho. Na unasema kweli ananilavu. Yaani kweli ananilavu, mtoto wa watu halali. Umedanganywa. Yesu hawezi kudanganya. Yesu anasema kweli. Yesu ni mkweli. Alisema atakuja, lazima atakuja. Alisema atarudi, lazima atarudi. Alo, Yesu ni mwanaume analipa. Mwambie mwenzako Yesu analipa. Nakwambia Yesu analipa. Yeye hadanganyi, lakini wanadamu leo wamejaa uongo. Unajua Rebeka, Rebeka. Yaani Rebeka kwa kweli nikikuona ninaisha. Kama unaisha mbona bado tunakuona? Yaani watu Wanaona. Yaani mimi huwa ninaisha kabisa. Yaani nikikuona ninaisha, yani mpaka linajielekeza utafikiri halina mifupa. Yaani ninaisha, yani naisha, yani ninaisha, naisha. Kama unaisha mbona bado upo? Wanaoisha huwa wanapotea. Alafu kisha danganywa. Ukisha danganywa na unaanza kuregea. Unamkuta binti yuko barabarani anauma vidole. Acha tu basi na wewe acha. Na wewe basi acha. Huku anachora, anaandika jina lisilojulikana, anachora kwa vidole bila karatasi, anaanza kujiuma uma mwenyewe. Njemba inamdanganya, njemba inamdanganya, na yeye anabaki anajua, unajua mwisho unapewa na kakofi kama begani, ndio yani ninakulavu kwe, yani wewe. Halafu kanisani wewe ndio mwimba kwaya. Kanisani wewe ni ungurubisha pesi. Haleluya, oh haleluya, oh haleluya. Lakini kwenye dhambi namba moja wembe. Halafu unakwenda mbinguni, acha dhambi basi. Unajua hakuna kuacha dhambi. Unajua Yesu alisema roho iradi. Wacha kudanganya wanadamu bwana. Lazima uache dhambi ili umlaki Yesu mawinguni. Bila kuacha dhambi huwezi kwenda kwenye lile jiji. Haleluya. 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 Mwokozi yuaja na mawingu, anakuja kutuchukua. Tumesoma Ufunuo 21, Biblia ikasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mambo ya kwanza yamekwisha kupita, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Yesu mwanaume anakwenda kuandaa makao atakapolifikishia kanisa. Amekwenda kutengeneza jiji la Jerusalem. Lile jiji lina milango 12. Lile jiji kwenda juu yake maili 1500, urefu wake maili 1500, upana wake maili 1500. Magorofa yamepangana ya ajabu, ndani yake barabara za dhahabu, ndani yake kinyonge hakitaingia, ndani yake walevi hawataingia, ndani yake wafanyao machukizo hawataingia, ndani yake waabudu sanamu hawaendi, ndani yake malaya wote hawaendi, ndani yote wazinzi wote hawalevi, ndani ya hawaendi, ndani yake walevi wote wa gongo. Mtu analewa gongo zinamgonga, anatembea na waya waya tu. Oh, anaandika jina kwa mkojo barabarani. Ukitembea kwa kuta alama zimewekwa, ujue huyo ni mlevi amepita. Anaandika jina lake kwa mkojo, linaenda linaenda. Ukimwambia okoka, siwezi mimi kuokoka, wacha niache, wacha niponde maisha. Unafikiri maisha ya unayaponda, kumbe maisha yanakuponda. Ukitaka kuponda maisha, kwa Yesu. Raha ziko kwa Yesu, usalama upo kwa Yesu, uponyaji uko kwa Yesu, uzima wa milele kwa Yesu, kuponya magonjwa kwa Yesu, kusamehewa dhambi kwa Yesu, kuwekwa huru kwa Yesu Kristo. Yaani watu wanabaki, unajua hata Yesu alitengeneza pombe, watu wakanywa wakalewa. Wacha uongo. Viwanda vyote vina nembo, au vitu vyote vinavyotengenezwa vina nembo ya kiwanda ambacho kimetengeneza. Kama Yesu alitengeneza pombe, nembo aliyoiacha iko wapi? Ya kwamba alitengeneza akaacha kiwanda cha pombe, haipo. Acha kumsingizia Yesu, acha kumsingizia Yesu. Unajua wanadamu wanakuwa walafi, yaani wanakuwa watenda dhambi wakubwa, lakini kanisani wamo wanaabudu. Ukimwambia nakwenda mbinguni, na wewe unaenda, na mimi naenda. Hakuna mbingu, labda unakwenda uvunguni. Kama ni uvunguni sawa, au kama unaenda mbingu ya Ifakara Morogoro, kuna sehemu inaitwa mbingu huko sawa, lakini sio mbingu za Kristo Yesu. Mbingu za Kristo Yesu wanakwenda watakatifu, wanakwenda waliookoka, wanakwenda walioacha dhambi, wanakwenda waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wanaoliita jina la Kristo. Haleluya. Na unakuta mwanadamu Mungu amemuumba, Amemtengenezea mbuzi mwenyewe tumbaku hali, lakini mwanadamu anakula tumbaku. Unakuta mtu ana akaunti isiyo na jina, anaweka ugoro wake hapa yani anaweka hapa, anawekishaweka mdomoni, halafu anaanza kutema kama bata. Fyata. Utafikiri ni bata linajisaidia. Fya. Sasa kama ni chakula kizuri, kwa nini unakitema? Akiona haitoshi, anaweka kwenye mapua. Akishaweka kwenye pua, pua zinalalamika, maana hazijawekwa special kwa ajili ya moshi, hazijawekwa special kwa ajili ya ugoro. Unashangaa pua zinaanza acha, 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 acha. Lakini mwanadamu hasikii. Hata pua zinalalamika acha. Anavuta moshi wa tumbaku, anaupuliza mbele, fyo, anaulazimisha ule moshi uende mbele, lakini ule moshi unaenda hatua chache, halafu unageuka unamrudia kisogoni. Yaani mwingine unapita kulia unakuja, mwingine unakuja, unamwambia hivi ule moshi. Mungu angetaka uvute sigara, angekuwekea bomba la kutolea moshi, angekuwekea exhaust kisogoni ya kutolea moshi hapo. Kwa nini unavuta sigara? Lakini mwanadamu hasikii. Unakuta analipuliza tu. Mimi navuta sportsman SCA, maana yake sina Mungu. Unatutangazia huna Mungu, unakotembea huna Mungu. Hebu sikiliza, tunalingoja jiji la Jerusalem. Biblia ikasema anayafanya yote kuwa mapya. Utaitafuta injili hii hutaiona, utawatafuta waliookoka hutatuona. Maana Yesu anakuja kama mwizi, anakuja kulinyakua kanisa, kufumba na kufumbua. Kanisa linaondoka, taarifa za habari watatangaza, dunia itapata mshituko, watu wamepotea duniani, watu wamekosekana duniani. Taarifa zitatangaza, BBC itatangaza, Ujerumani itatangaza, vyombo vya habari vitatangaza, jamani, watu wamepotea duniani. Watu watapigiana simu, tunauliza waliookoka, wana watu hawapo duniani. Watakimbia makanisani, wanakukuta kwa sababu ulikuwa mtenda dhambi. Maana wewe ni kwaya master, lakini kwaya master wako kazi yako ni kuwapa mimba wale masororisti. Ndio maana watu wana vitoto vingi visivyokuwa na hesabu. Yaani kila kona ana katoto. Alipokwenda kufundisha kwaya fulani aliacha mbegu. Alipoenda eneo lingine na penyewe kuna mbegu yake. Alipoitwa kwaya fulani na penyewe kuna mbegu yake. Yaani yeye kazi yake ni kuacha mbegu. Akienda kwenye kona mbegu, kila mahali mbegu. Hata wewe mwenyewe ni shahidi, watoto ulionao sio wa baba mmoja. Ndio maana unakuta vitoto vitano kwenye familia havifanani. Kengine ni karefu keupe, wakati wazazi ni weusi. Kengine ni kekundu, utafikiri Kajerumani, wakati wazazi ni weusi ti. Yaani tutoto tutano kila kamoja na baba yake. Kengine kalizaliwa mchinja nyama, kengine kalizaliwa msukuma mkokoteni. Lile siku ile umeenda kununua mahindi akakusaidia kwenye mkokoteni, akakusaidia ukweli ukweli, akakusaidia akakupa na mbegu. Ndio maana una mbegu, unakuta watoto watano hawafanani. Kila katoto kana tabia za kenyewe. Kengine ni katoto kajambazi, kengine ni katoto kamuuza nyama. Ile nyama uliyokula, mwanaume usipende kula nyama usiyojua imetoka wapi. Maana leo watu wanahongwa na nyama. Wewe unakula tu, mke wangu ana akili, yani ana bidii, anafanya biashara ya kuuza nyanya. Biashara ya kuuza nyanya, atanunua nyama kila siku, umeliwa. Wajinga ndio wali wao. Tukimwambia mwacha okoke, unajifanya mkali. Huwezi ukamzuia mwanadamu asitende dhambi. Akienda kulangua mzigo na yeye analanguliwa. Unakuta na yeye amekuja amelanguliwa. Umepata faida shilingi ngapi? Yaani leo baba nimeuona mkono wa Bwana. Yaani nimepata faida 50,000 na kwenda kununua na suti, biashara ya nyanya. Kumbe amehongwa na muuza nyama, amehongwa suti hiyo na yule muuza duka. Wewe unafikiri kwamba mke wangu kweli ana akili sawa sawa. Bila Yesu hakuna akili timamu. Okoka. Bila Yesu huwezi ukaishinda dunia. Tunamsubiri Bwana wa mabwana. Tunatamani kuingia jiji la Yerusalemu. Tunatamani kwenye makao watengeneza Yesu Kristo.
Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Na watu ambao sasa na mimi nakwenda mbinguni. Umejiandaje? Umejiandaje kumlaki Yesu hewani? Biblia inasema, Yohana anasema nikauona mji mpya, nikauona ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni. Hakuna mtu asiyependa kukaa mahali pazuri. Hakuna asiyependa kukaa mahali panapopendeza. Yesu amekwenda kuandaa jiji linalopendeza. Akasema na yafanya yote kuwa mapya. Leo wewe unatucheka kwa sababu tunalia. Yesu anatokea. Unajua, hebu sikiliza, iko hivi. Harusi zinapofanyika huwa kuna wale vibarua. Wacha niwaite vibarua. Maana yako ukiambiwa kusimamia mtu ina maana wewe ni kibarua. Maana la kwako huna. Ukisindikiza mwisho sebuleni, ukisindikiza mwisho kwenye mlango wa kuingia chumbani, hapo kisha wafikisha nyuma, geuka mbele, tembea. Siku hiyo hakuna cha ushuhuda. Usikae tunawashuhudia mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana wenzako hawaelewi. Siku hiyo wenzako hawako rohoni. Siku hiyo wanaona tu mkono wa live, hawauoni mkono wa Bwana. Hebu sikiliza nikwambie, wanakuwepo wale, kuna wale wanaosimama hapo hivi. Mabright au manani? Asema brighter. Yaani wanakuwepo, mmoja amesimama huku, mwingine amesimama. Kazi yake ni kumfuta machozi huyu. Sio machozi, siku huwa hawalii, ni kumfuta jasho. Halafu unakuta wana furaha ya ajabu. Ukiwatengenezea msosi, ukiwawekea soda hawanywi. Huwa nashangaa na washamba wanaosimamia harusi. Hawa maharusi wana presha zao hawali, na wewe mwenyewe eti na yeye hali. Yaani wewe umebahatika kuwasindikiza, mshahara wako ni msosi. Wewe piga menyu sawa sawa, piga soda sawa sawa, yaani wewe kunywa sawa sawa, halafu unageuza chupa iliyoisha unamwekea bwana harusi, unageuza iliyoisha unamwekea bibi harusi, yeye soda unavutia kwako, kwa sababu huo ndio mshahara wako. Lakini unashangaa yeye ni msindikizaji na anaonja kidogo. Unaumwa, una akili au zimefyatuka. Wenzako wana mapresha yao. Sasa kama wana mapresha yao, uache na kula, yanakuhusu. Wewe piga menyu sawa sawa, maana siku hiyo ndio ya mshahara wako. Baada ya hapo hawakujui. Wanafikiri na atakulipa mshahara wa kuwafuta jasho. Lakini naona na wenyewe vijiko viwili ama anachota kijiko cha kwanza cha wali anaweka, cha pili ameacha. Umeacha na wewe umekuwa bibi harusi. Unaacha na wewe umekuwa bwana harusi. Wakati huu utapewa chochote, mshahara wako ndio huo. Piga menu. Yaani upige sawa sawa. Yaani unashusha zile kuku nyama za kukaanga unashusha, unashusha mifupa unasogeza kwa bibi harusi. Mifupa unasogeza kwa bwana harusi, unavuta za kwake kijanja kijanja hapo, unapiga menyu, maana ndio mshahara wako. Kazi ya kuwafuta machozi ni ya kwako. Biblia inasema kwenye lile jiji siku ile Mungu mwenyewe, Biblia inasema atafuta kila chozi katika macho yao, atafuta katika macho yetu. Ndio maana hata tunapolia machozi hayaendi bure, yana faida, maana ninajua iko siku Mungu atanifuta machozi na kusema pole mwanangu, ulikuwa unahubiri wanakucheka. Tutafutwa machozi na Mungu mwenyewe atakitwaa kitambaa na kutufuta machozi.
Hallelujah.
Akasema anayafanya yote kuwa mapya. Akilinyakiwa kanisa Yesu analipeleka kwenye jiji la Jerusalem ambalo ndani yake, namshukuru Mungu kwamba walevi hawaendi, kwa sababu mlevi akisha kulewa anatapika. Kule wanakwenda bibi harusi hakuna mzoa matapishi. Mlevi akilewa anajikojolea. Hakuna anayekwenda kufua, atakwenda kutuchafulia jiji la Jerusalem. Heri wasiende, heri wasiende, maana kule ule mji ni mtakatifu, ule mji barabara za dhahabu kama bilauri kiangavu, mule ule mji, jiji linalotembea, jiji la ajabu, Jerusalem mpya, makao ya Mungu pamoja na watakatifu. Aende mfuga afisi. Atamfugia wapi huyo afisi? Hakuna pa kufugia afisi.
Lile jiji lenyewe taa yake ni mwana kondoo. Hakuna umeme kukatika, hakuna jasho, yani kule ni raha mstarehe. Kama wanadamu wanapenda raha, raha iko kule. Ndio maana tunakwambia okoka, raha ipo. Hata Waswahili wakasema yajayo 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 yanafurahisha, yanayokuja ni matamu mno. Haleluya. Hakuna tajiri yeyote aliyeoa akasindikizwa na mawingu. Sijaona tajiri yeyote, hata yule tajiri wa kwanza Maswa, siku anaoa eti mawingu yanashuka yanamsindikiza. Na wewe bwana Matayo, kwa sababu una hela, ngoja tukusi. Lakini mwanaume anasindikizwa na mawingu, anasindikizwa na mawingu. Tutapaa. Bwana anatupeleka kwenye jiji, anatupeleka kwenye mji mpya. Harusi yenyewe Biblia inasema ni ya miaka 7. Wewe ulifanywa harusi yako siku ngapi? Sana leo hii wanajitahidi, wanaweka kitchen party, wanaweka send off, halafu na harusi ndio wanazozifanya leo. Yaani ni tu sherehe tu tatu. Lakini harusi ya mwana kondoo, Biblia inasema katika mlima huu Bwana atawaandalia mataifa yote karamu ya vitu vinono. Harusi tu sherehe yenyewe ni miaka 7. Halafu niambie nitoke kwa Yesu, niende wapi? Niende wapi? Lakini hivi kuna raha yoyote kuzidi Yesu? Kuna mwanaume anayemzidi Yesu? Kuna mwanamke anayemzidi Yesu? Kuna pesa anayemzidi Yesu? Haipo. Lakini wewe unadanganywa tu na jamaa linakunja maganda linakunja magazeti, halafu juu yake linaweka Msimbazi, halafu linaweka hapa. Yaani kana tembea libetuna kamsimbazi kanatokeza, unasema hii njemba, kumbe ina pesa, kumbe hata suruali yenyewe ameazima. Unaona huyu jamaa kweli nimeukata, kumbe umekatwa. Unajua kwamba leo nimepata, kumbe umepatikana. Unashangaa kesho asubuhi tu anakuja hodi, pita, nimefuata ile suruali. Saa nyingine anaazima baiskeli. Wale baiskeli waliona kama ni muujiza. Wenzangu tunaona vitu vya kawaida. Siwezi kubabaishwa na baiskeli. Ninababaishwa na mwanaume mmoja anaitwa Yesu. Huyo ndio sitaki kukosana naye. Huyo ndio mimi na yeye ni mapartner. Mimi na yeye hatuachani. Hatuachani na huyo mwanaume. Wewe unayeolewa kila siku. Pole sana. Ndio maana watu wamehongwa wakahongwa na ukimwi. Yaani kwa sababu wewe umejiweka tayari kuhongwa. Ukahongwa ukahongwa na ukimwi. Yaani ukahongwa ukahongwa na kaswende. Ndio maana mkuta mtu anatembea barabarani, yaani utafikiri maisha yamekubali sana. Yaani anatembea yuko hivi, unafikiri kwamba huyu jamaa hii njemba maisha imekubali sana, kumbe ni hali ya hatari, hawezi kutembea sawa sawa, maana alishapatikana. Alishahongwa akahongekwa. Watu wanatembea wanajidanganya, nina condom, eti salama condom. Mimi nakwambia condom sio salama. Salama ni Yesu peke yake. Salama ni Kristo peke yake. Salama ni Yesu peke yake. Eti salama condom. Yawezekana hata sasa hapo unazo mfukoni. Watu wanazo eti Wanatembea wanazo. Unatembea nazo za nini? Umetoka kwenda sokoni kwenye mkoba condom. Unaenda kununua mboga na condom ya kazi gani? Yaani ina maana watu wamejaa tamaa, atoka nyumbani mpaka kufika sokoni na kurudi kabla hajapata mshikaji ni shida. Mwanaume anakuja na mawingu. Tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya. Kwa maana mbingu za kwanza zitapita. Kuna watu wanakuwa na mawazo, eti Yesu harudi, anatawala hapa hapa duniani. Ni uongo. Nakwambia ni uongo. Hii dunia ilishaharibika. Yesu alipoiona dunia iliyoharibika kuwa imeharibika, ikabidi aende kuandaa makao, aende kuliandaa jiji,
Amina, amina, amina.
aende Kutengeneza mji ambao ndani yake hakuna buguza, ndani yake hakuna pepo, ndani yake hakuna wafuga majini. Unajua watu wameshindwa kufuga hata kuku, wanafuga majini. Yaani mtu anashindwa kufuga ng'ombe wa maziwa, anafuga fisi. Ikifika saa 3 saa 4 unasikia gia zimeanza. Na gia la fisi ni masikio. Na fisi alivyokaa ana sura mbaya. Fisi alivyokaa miguu ya mbele ni mirefu, huku nyuma ameteremka. Kwa hiyo maana ukikaa unakaa hivi. Ndio maana watu wengi wanaumwa migongo. Ndio maana watu wengi unakuta wanalalamika mgongo, kumbe ule mgongo alitupwa na fisi usiku. Unashangaa mguu ulipata wapi hiyo ajali ya mguu mwenzetu? Anatembea na chechemea, kumbe alitupwa na fisi yake. Unashangaa saa 4 saa 4 gia zimeanza. Safari zimeanza. Yaani leo wameanzisha usafiri, mtu anatembea na gari lisilokuwa na macho, gari lisilokuwa na matairi, ndio anakwenda nayo ki ki ki, ikibahatisha ikakanyaga kwenye shimo ikakutupa. Unaamka siku hiyo mbavu, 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 mbavu. Ndio maana leo watu wanalalamika na magonjwa ya ajabu. Wengine nao wanalalamika kiuno, kwa sababu anatenda dhambi mno. Yaani kwa siku anatembea na njemba 5. Yaani nashangaa watu leo migongo inakongoroka. Yaani miaka 50 ni ngapi? Mgongo umeshakataa kwa sababu aliupeleka vibaya. Aliuendesha vibaya, alikuwa mlafi. Mpaka zile pingili Mungu alipoziweka kwenye mgongo zinaferi. Niombeeni basi. Sasa anaharisha kama bata. Niitie Mama Baraka yule mhubiri aje aniombee. Wakati huo nahubiri Uingereza, utanipata wapi? Wakati huo niko Marekani, unanipata wapi? Yaani niombeeni, nikiokoka nitakuwa international preacher. Nitakuwa mhubiri wa kimataifa. Umeishaisha mifupa, umeathirika, unafungwa na nepi, yani wewe halafu ndo anasema yani nikiokoka na mimi nitakuwa mhubiri. Yesu anahubiriwa na wenye afya. Ndio maana tukija kwa Yesu lazima atupe afya kwanza. Ningekuja hapa toka mbaya na kuhubiri, ungepokea injili? Tutasema hii jamaa nayo kwanza aende kwanza, yeye amuonyeshe Yesu wake kwanza, ndio aje atuambie na sisi wengine. Ningekuja na pepesuka hapa. Lakini sasa nakwambia habari za Yesu ambaye Yesu anaponya. Aliniponya magonjwa ya dhambi. Aliniponya magonjwa ya figo. Yesu alinifanyia operation ya moyo. Yesu aliniponya magonjwa yasiyo na tiba. Yesu ameniponya magonjwa mengi. Yesu. Kwa hiyo nina uhakika na Yesu ninayekuhubiri ya kwamba yeye ni daktari. Yeye ni specialist wa ajabu, doctor wa madoctors, physician wa ajabu mno. Akanifanyia operation ya moyo Kristo, akaniponya figo. Mnaelewa shida za figo? Yesu akaniponya. Leo mimi ni mzima. Nakwambia Yesu anakuja. Kristo anakuja. Yesu anakuja kutuchukua twende kwenye lile jiji. Atatufuta machozi. Machozi tunayolia hayaendi bure. Anakuja na kitambaa, Mungu mwenyewe anatufuta. Na Biblia inasema maskani yake ni pamoja na wanadamu, bali wale waoga wanaogopa kurogwa. Leo unakuta mtu anaogopa kurogwa, anatembea na bonge la hirizi kiunoni, anatembea na sanduku asiloweza kuweka nguo. Watu wanatembea mpaka na hirizi zinazopumua, wanatembea nazo eti Mungu wake. Wakati akiisahau bafuni, ile hirizi haiwezi kutembea. Halafu alishaagizwa na mganga, Ile hirizi isije ikalowana. Ikilowana imeishiwa nguvu. Lakini anapigwa upofu kwamba huyu Mungu anayebabaishwa na maji yakimgusa amemaliza nguvu, atanisaidiaje mimi mwanadamu? Lakini bado anang'ang'ana nayo mpaka inaota na chawa, maana haifuliwi. Ndio maana kuta mtu anapiga gitari sio na sauti. Vipi bwana, nilikuwa nasogeza nguo, kumbe ni chawa zinamla, maana ile hirizi haifuliwi, zile chawa zinamtafuna. Njoo kwa Yesu Kristo. Wanafikiri unakuta watu tu wako yuko tu njiani. Vipi bwana, nilikuwa nasogeza tu nguo. Wewe sema ukweli. Unasogeza nguo wapi? Unaliwa. Maana una hirizi na miaka 5 haifuliwi. Kwa nini isipate chawa? Ilishakuwa chafu mpaka inanuka. Uliagizwa isilowane. Mungu anayebabaishwa na maji anaishiwa nguvu, na anasema huyo ndiye Mungu. Yuko Mungu wa kweli asiyeshindwa. Yuko Mungu wa kweli ambaye anakuja. Yuko Mungu wa kweli ambaye ni Bwana na yuko mlangoni, yuko karibu mno. Amani iwe kwenu. Naomba tusimame, muda wetu umeenda. Usije ukachelewa kurudi nyumbani. Sasa nilikuwa kwenye mkutano, kumbe ulikuwa kwenye ile guest tupendane. Yaani mpaka leo kuna guest zaandikwa Valentine Day. Valentine. Kumbe ulipita kule ukatusingizie, nilikuwa kwenye mkutano, kumbe ulikuwa kwenye ile guest, umeshapata PPF zako 5, unaondoka uende ukadanganya kule, nilikuwa kwenye mkutano, kumbe ulikuwa unapokea PPF. Na dozi ya PPF mpaka 5. Wengine walishakuwa chronic. Anachoma PPF hazimtoshi mpaka waongeze na quinini, waongeze na Cristapeni ndio asikie. Alishakuwa sugu. Yaani PPF 5 hazimtoshi kwa kutafuta na quinini inayotibu malaria iliyoshindikana, tena kwa kuwekewa drip. Kwa wengine wamo mle wanawekewa drip mpaka drip iishe. Akirudi, ulikuwa wapi? Nilikuwa nimeenda kumsalimia rafiki yangu Masanja. Nilikuwa kwa maganga au nilikuwa kwenye mkutano, nilipomaliza nikanyosha nyosha miguu, tukaenda kule kwa maganga, tumekaa huko maongezi ya kanoga mpaka mpaka usiku ukaingia kwa kweli. Kumbe wapi, alikuwa na drip ya quinini mahala. Nampenda Yesu. Nampenda Yesu. Hebu tuimbe basi wakati huo. Uliye mbali uje tuombe pamoja. Waimbaji, tuimbe wimbo wa wote. Unajua mbinguni mambo yote yataisha, tutabakiza kazi moja ya kuimba. Tutabakiza kazi moja ya kuimba. Tunaimba, ni kuomba uliye mbali sogea tuombe pamoja. Mmeishiwa zigo ya dhambi. Lakini Yesu Kristo anakupenda. Unayo nafasi jioni ya leo ya kutengeneza. Unayo nafasi jioni ya leo ya kurekebisha maisha yako. Unayo nafasi jioni ya leo ya kujisalimisha na kusarenda kwake na kumwambia Bwana, niko hapa, maana peke yangu kwa akili zangu siwezi. Ndio maana Yesu akaitwa Mwokozi, anatuokoa kutoka katika nguvu za uharibifu. Kwa unayo nafasi jioni ya leo ya kuyasalimisha maisha yako kwa Yesu kabla hajaja. Atakaporudi hana muda wa kuokoa mwanadamu. Anapokuja anakuja kama bwana harusi, haji tena kama mwokozi kushughulika na maisha ya wanadamu. Leo ndio anashughulika na maisha ya wanadamu. Leo ndio anashughulika na shida za wanadamu. Ndio anashughulika na kazi ya kuokoa. Lakini wakati ukifika akija, ulishaona wapi bwana harusi siku hiyo?
Akaanza kufanya kazi na kuhudumia watu, haipo. Maana ni siku yake maalum. Siku hiyo Mwokozi anakuja kama mfalme wa wafalme, anakuja kama Bwana wa mabwana. Na Biblia inasema Mungu ametuandalia heshima ya ajabu. Siku hiyo Biblia inasema milima itaimba, miti ya kondeni itapiga makofi, wakati kanisa linaondoka linakwenda kumlaki Yesu Kristo hewani. Leo unadharau wema wa Mungu ambao Mungu amewafanyia wanadamu, upendo wa Mungu alionao juu ya wanadamu. Maana Mungu anakupenda, hapendi uangamie, na ametuandalia heshima ya pekee, nayo inakuja, nayo sio muda mrefu. Yesu anakwenda kutokea kulinyakua kanisa lake. Wakati watu wamejisahau, ndipo Mwokozi anatokea. Umejiandaaje jioni ya leo? Umejiandaaje kumlaki Yesu hewani? Umejiandaaje kwenda kukaa na Mungu wako? Umejiandaaje kwenda kwenye lile jiji la Yerusalemu? Umejiandaaje kwenda kwenye mbingu mpya na nchi mpya? Umejiandaaje kwenda kwenye makao ambayo ndani yake hakuna makaburi, ndani yake hakuna kinyonge, ndani yake hakuna waabudu sanamu, ndani yake hakuna wafanyao machukizo? Umejiandaaje kumlaki Yesu Kristo hewani? Yesu amekwenda kuandaa makao. Alisema katika Yohana akimaliza atakuja atuchukue, ili alipo yeye na sisi tuwepo. Mwanaume mwenye akili timamu anakaa na mke wake. Haleluya. Tuimbe wakati uliye mbali umesogea karibu.
Wa thamani, Yesu wa thamani,
Pambio utawaabudisha wengine hawaelewi hata maana ya kuabudu ni nini. Imba pambio, tuchangamke kwa Yesu, tumshangilie Bwana, tumshukuru mwanaume aliyetuchumbia, tumshangilie Bwana, halafu tuombe Mungu. Uliye mbali na wewe uliye tayari ujiunge na watakatifu, ili Yesu anapokuja twende wote.
Milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Tumwite, tumwite, Yesu, tumwite, tumwite, Yesu, tumwite, tumwite, Yesu, tumwite, tumwite, Yesu, Yesu wa uzima, Yesu, anarudi mara ya pili, Yesu, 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 Yesu mponyaji, Yesu, jina lake Yesu, Yesu, Bwana wa mabwana, Yesu, Mungu wa miungu, Yesu, Mfalme wa wafalme, Yesu, jina lake Yesu, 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 anarudi mara ya pili, Yesu, anakuja mara ya pili, Yesu, anakuja mara ya pili, Yesu, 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 Yesu.
Yesu. Hakuna kama Yesu. Tukiwa tumetulia mbele za Bwana, yawezekana jioni ya leo ukasema na mimi nataka nijiandae niwe mmoja kati ya wale ambao watanyakuliwa. Nafasi ipo, Yesu bado anatupenda wanadamu. Yawezekana ukawepo ukasema na mimi jamani, nahitaji mniombee nitengeneze njia zangu na Kristo. Inua mkono wako ulipo. Kama upo mtu wa jinsi hiyo, unamtaka Yesu awe mwokozi wa maisha yako binafsi, unamtaka Yesu akuokoe binafsi, kama upo, inua mkono wako tuombe kwa ajili yako. Yesu anakuja. Inua mikono yako yote miwili, tuende mbele za Bwana tuombe. Kristo anakuja. Inua mikono yako mbele za Bwana. Sio masiara, nakwambia kweli Yesu anakuja. Sio utani, kweli Yesu anakuja. Hatudanganyani, kweli Yesu anakuja. Sijui moyo wako umeuandaje kumlaki mawinguni. Umeandaaje maisha yako kumpokea Kristo? Umeandaaje maisha yako? Yuko mlangoni, haraka yuaja. Dalili nyingi zimetokea, mambo mengi yanatokea, wanadamu wako kwenye harakati, wanatimiza unabii. Yesu atokee, mpinga Kristo atokee, lakini hatokei mpaka kanisa limenyakuliwa, mpaka kanisa limenyakuliwa. Sasa hivi wako kwenye maandalizi. Ndio maana unaona hata sanamu imeshazinduliwa atakayoitumia mnyama katika Ufunuo sura ya 13. Yote hayo tunayaona, lakini watu wanajisahau, wanafumba macho yao, wana mchakato wa kutumia pesa moja duniani, kutumia sarafu moja duniani, tunasikia, lakini wanadamu bado wanajisahau. Lakini
Tukiwa tumeinua mikono yetu juu, tufunike macho. Kama ungependa kumwamini Yesu kwa mara ya kwanza, popote pale ulipo, tulipokuwa tunafanya huduma sehemu, tuliombea na wengine hata tuoni, lakini walikuwa wanatusikia na wako wamesimama kwenye wokovu mpaka sasa, wanaendelea vizuri. Funika macho yako popote ulipo. Ungependa kumwamini Yesu jioni ya leo, nawe uwe mmojawapo ya wale watakaoingia mbinguni, naomba unifuate maneno haya na uyatamke kwa imani. Useme hivi: Ee Yesu, naja mbele yako, mimi ni mwenye dhambi, ninakusihi unisamehe makosa yangu na dhambi zangu zote ninazozijua na nilizozisahau. Naomba unioshe kabisa. Kuanzia sasa namkataa shetani na kazi zake zote. Kuanzia sasa na kupokea wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima cha mbinguni. Asante Yesu kwa kunifia msalabani na kuokoa roho yangu. Asante Yesu kwa kujitoa ukafa msalabani kwa ajili ya maisha yangu. Asante Yesu, damu yako inanipatanisha Na Mungu Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Wakati umeinua mkono na popote ulipotulia, hata kama uko barabarani, hata kama uko chumbani, tunakwenda kuomba. Popote unaposikia, Mungu wa mbinguni anakutana nawe jioni ya leo. Baba Mungu tupendaye, tuko mikononi mwako jioni ya leo. Tu mashahidi wa kazi yako njema kama ulivyonena, na neno lako jioni ya leo limetembea. Naomba Mungu wa Bwana, mfalme wa ufalme, naomba uwasamehe na kuwahurumia waliosikia neno lako jioni ya leo na wahuruku Bwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba Mungu uwape roho ya wokovu kama unenavyo kwenye neno lako kwamba hakuna mwanadamu aweze kuja kwako asipovutwa nawe. Nawe ni Mwokozi jioni ya leo. Katika jina la Yesu naomba neema yako na neema na rehema zako juu ya watu wako kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Naomba roho ya wokovu na iwe juu yao, wahurumie Bwana, wasamehe kwa damu yako ya Kalvari, katika jina la Yesu Kristo. Namfunga shetani, roho ya kutokuamini na ya piza ishindwe kwa damu ya Yesu aliye hai. Ee Mungu wa mbinguni, tembea na udhihirike, wewe ni Mwokozi, utazidi kuokoa. Tunakushukuru, utatembea na utaonekana. Nakushukuru, wewe ni Bwana, unaweza na utadhihirika. Pokea sifa na utukufu kwa yote, unaweza kutenda zaidi ya yale niliyoyaomba. Wewe ni Mwokozi, utatenda katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Makofi kwa Yesu, makofi. Haleluya. Kesho tena tunaendelea. Tuko hapa tunaendelea kuletea habari njema za Yesu Kristo.